Na mtazamaji wa PMTV, uhali gani? Ni matumaini yangu bila shaka uko vyema kabisa. Tayari tupo hapa ndani ya dimba la Airtel Stadium ambapo nyuma yangu ni kikosi cha Singida Black Stars kikijinoa kuelekea katika mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo watashuka dimbani hapa siku ya Alhamis majira ya saa 10 kamili kuweza kukabiliana na Young Africans katika mchezo wa Ligi Kuu. Lakini kukumbushe tu kwamba siku ya Alhamis, siku ya mchezo huo kwa msimu huu ndio itakuwa mara ya kwanza wanakutana, lakini mara ya mwisho Singida Black Stars alipoteza mchezo mbele ya Young Africans. Ni namna gani ambavyo Singida Black Stars atakwenda kuingia katika mchezo huo kimbinu, lakini pia vipi kwa upande wa Young Africans, ametoka kutoa sare mchezo wa mwisho dhidi ya mtani wake hapo siku ya Alhamis. Ni namna gani ambavyo ataweza kuingia katika mchezo huu akiwa kama mgeni kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Mimi sijui mchezo utakuwaje na wala sifahamu mchezo utakwenda kumalizikaje. Tazama namna ambavyo kikosi hiki cha Singida Black Stars, namna ambavyo wako hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandaa vyema kabisa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Young Africans. Na nikukumbushe tu kwamba uwanja huu Young Africans sio mara ya kwanza kuweza kushuka dimbani hapa. Nakumbuka msimu uliopita Young Africans alishuka dimbani hapa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huo ulitamatika kwa sare ya 1-1 na mchezo kushindwa kumalizika. Hivyo kwa mara ya pili Young Africans atashuka hapa rasmi kwenye michuano hii ya Ligi Kuu ya NBC. Ni namna gani ambavyo watakwenda kuzitetea alama tatu? Wako hapa wachezaji wa Singida Black Stars, wako hapa makocha ama benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwanoa wachezaji hawa kimbinu, kiakili, physically, mentally, psychologically, ili tu wanakwenda kuzitetea alama tatu. Mchezo wa mwisho wa Singida Black Stars alicheza hapa dhidi ya Coastal Union na kuondoka na ushindi wa goli 1 huku akijizolea alama tatu pekee dhidi ya Coastal Union wana Mangush kutokea kule Tanga. Mazoezi ama maelekezo ya kocha yanaendelea hapa ili mazoezi yaweze kuanza. Lakini nikukumbushe kupitia PMBet unaweza kubashiri michezo ya Ligi Kuu, lakini pia na michezo mingine nje ya Ligi Kuu ya Tanzania. Kuna michezo inaendelea, UEFA Champions League, lakini pia England Premier League inaendelea. Nenda kabashiri kupitia Royal Win Plus unaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST, lakini pia kupitia Super Sport unaweza kuondoka na gari aina ya Toyota IST, lakini kupitia Royal Win Plus ambayo yenyewe unaweza kurusha kindege kwa spini ya shilingi 500 na kuna michezo zaidi ya 5,000. Nenda kabashiri sasa, nenda karusha kindege uweze kuondoka na zawadi kede kede kupitia PMBet. Ujanja ni kujisajili kupitia tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Kwa wewe mwenye simu ndogo, bango linajieleza, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanya hivyo maisha yatakuwa mepesi. Naitwa Betha Mswaga Badianga, niko hapa na Amani Ndimbo.
Backline ndo zimejitenga.